Tuliona kwamba huwezi kutegemea kitu kimoja. Sasa hizo ndio mbinu ambazo tumejaribu kuhamasisha wamama, kwa sababu unajua wazee wakija nyumbani, hata kama hakuacha pesa ya chakula, kazi ya chakula ni mama. Yeye atakuja aseme mimi nataka mlo. Mama hawezi kasema sina chakula na haukuacha pesa. Kidesturi na kimila yetu kama Waafrika, mama lazima atatafuta jinsi gani ataweka chakula mezani. Na kwa hivyo tumejaribu kushirikisha wamama ili wasiwe tu walalahoi, wajaribu kutafuta mbinu ya kuleta amani katika nyumba.
Kuanzia familia.
Kwa mfano kuna mama alipoteza maisha kule Kilifi County kwa sababu mzee alikuja akitafuta chakula na hakuwa ameacha pesa, na mama hakuwa na namna, akawa amepika mboga na mzee anataka nyama.
Na nyama hakuna.
Na nyama hakuna na mama hana namna, akampiga. Kwa bahati mbaya huo mama akafa. Sasa unaona kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika jamii yanatukosesha amani sisi kama wamama. Ni mambo ambayo yanatuhuzunisha, haswa tukijua kwamba tunaweza kukinga, haswa tukiongea kama wamama, tujadiliane, tutafute jinsi gani tunaweza kujisaidia na pia kujitegemea katika hali ya kutafuta fedha ili tupunguze mambo ya ugomvi katika nyumba. Sio eti nasema kwamba wazee sasa waanze kugombana na mama na wamama, lakini hayo ndio mambo ambayo
Kuhakikisha amani inadumishwa kuanzia kwenye familia mpaka kwenye jamii.
kabisa.